Kama ulitaka mimi nife, hesabu zako zimegonga mwamba. Mungu wangu yuko na mimi siku zote za maisha yangu. Ulifikiria mwaka huu sitaumaliza salama, lakini Mungu yuko nami, mwaka mwingine nimefika tena. Uliniwazia mabaya, Mungu kayabadili mema. Mkono wake uko nami, ubavuni mwake natulizwa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Naam, wapenzi watazamaji wa Marechal TV, mko sawa na hisi mko vizuri zaidi. Ni Kamanda Grayson. Kwa siku ya leo tuna mgeni wetu hapa, tunataka tujaribu kuzungumza naye kuhusiana na kazi zake za uimbaji wa mziki huu wa gospel. Kwa hiyo tutakwenda kumfahamu zaidi na hisi yawezekana ni mara ya kwanza kumuona mbele ya kamera hizi za Marechal. Kwa hiyo atajitambulisha na atatuambia mziki wake unamfaidi kwa kiasi gani. Mambo vipi?
Mambo fresh kama niko poa kabisa.
Uko poa? Bwana za siku nyingi.
Salama za kwako?
Mimi niko sawa, sijui wewe.
Mimi ni mzima wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ndio. Kwanza hongera kwa kazi unazozifanya kwa sasa hivi, naona ni kama una speed fulani hivi.
Asante sana. Kwa uwezo wa Mungu tu tunapambana.
Siri ni nini? Siri ni nini lakini?
Siri ni maombi na kumwamini aliye juu.
Ndio. Yes.
Ndio.
Unaitwa nani, majina yote kamili ili waweze kufahamu zaidi?
Ya, naitwa Sila Nyengros Gospel.
Ndio.
Ndo majina yangu.
Okay, Nyengros tu watu wangetaka kufahamu zaidi na zaidi. Hivi kweli una familia ama bado kijana fulani ambaye bado na yeye ana tamaa tamaa fulani hivi?
Mimi na familia kabisa, kwa sababu kazi hii tusipokuwa na familia unakuta unatembeza kazi ya Bwana tofauti na vile anavyopanga.
Ndio. Yeah. Kwa familia tunayoizungumza ni ipi?
Familia ya kimwili na ya kiroho pia. Kwa maana baba na mama wapo, mke na watoto nao pia.
Oh, baba na mama. Ah, okay bwana.
Yeah.
Kwa yule ambaye alikuwa anahisi labda ni kijana atulie kwanza. Huyu ni baba familia na watoto wake ambao wanaomtegemea. So, twende kwenye malengo ya kipindi hiki. Mziki huu unaofanya wa gospel, sio? Kwa sasa hivi ukiangalia ulipoanzia, hataki kukuuliza ulikoanzia. Kwa sasa hivi unaona umepiga hatua ama kuna baadhi ya step bado hujazifikia?
Niseme kwamba mziki huu wa gospel kwa muda huu unapiga hatua, kwa sababu kila ambacho mimi nilikuwa nategemea kuna baadhi ya mafanikio naanza kuyapata.
Ndio.
Pia na katika uimbaji unanifikisha sehemu kuna kidogo watu wanaanza kunijua kupitia kazi ambayo naifanya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa katika malengo, katika kazi, pambania kwanza watu wakufahamu wewe ni nani na kazi zako ni zipi.
Ndio.
Kwa unaona kwa hatua hii, kwa sababu hakuna sehemu ambayo mimi sifahamiki kwa muda huu.
Yeah.
Nafahamika licha kwamba wote na wengi hawawezi kunifahamu, lakini baadhi wanifahamu. Kwa kifupi, kwa hatua hiyo naona kama kazi inaendelea vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Hongera sana ndugu.
Ya, asante sana.
Unasali kanisa gani?
Mimi Selpa.
Serpa. Sawa na wewe kwa hapa kwa mazingira ya kwetu hapa Nyarugusu hapa. Najua kuna waimbaji wengi wa gospel wanaofanya hii muziki ya gospel.
Yeah.
Yupi unayemuona ambaye unaona kabisa unayekimbizana naye kwenye muziki wa gospel?
Kwenye muziki wa gospel hapa kwetu kambini wapo, kuna vijana wanafanya kazi vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Kuna huyu Fisto Chumbo.
Yes.
Fisto Chumbo anafanya kazi nzuri.
Ndio.
Na kwa upande wa kike kuna Ivete Kembo, anafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Pia hao kuna wakina Israeli, lakini pia kuna Fisto Chumbo. Ya, yuko vizuri.
Hongera sana, yani tuseme kwamba hongera zake kwa Festo kwa sababu na yeye ni mmoja ya watu ambao wanaishikilia vizuri bendera hii ya mziki huu wa gospel kwa upande wetu huu wa Congolese.
Ndio.
Sasa labda una plani yoyote ya kufanya naye collab na huyo Festo?
Fisto Chumbo plani ipo, ila sijaiwekea maana nini, kwa sababu kuna kazi niliwahi kufanya naye, lakini ilikuwa nili organize All Stars ya wana gospel tukaifanya, Ila kuna kazi nyingine na plan nifanye naye mimi na yeye iwe kazi, lakini siwezi nikaitangaza kwa sababu nimeshaitangaza tayari hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inatakiwa tu tufanye mazungumzo. Lakini muda wote ule tunaweza tukaifanya hiyo kazi.
Ndio, ndio.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umetengeneza ngoma ngapi kuanzia mwezi huu Oktoba, huu mwezi uliopita? Umetengeneza ngoma ngapi ambazo zipo kule mjini YouTube?
Kuanzia mwezi uliopita ngoma moja tu ndo nimeachia, lakini nilitengeneza ngoma 4.
Yeah. Okay.
Ila moja ndo bado ipo YouTube.
Okay, unaweza ukatuambia sasa, tutambulishe ili watu, inawezekana ni mara ya kwanza kukuona watu, kwa sababu hii ni TV Marechal, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wangehitaji kusikia sauti yako ya huo wimbo ambao ulioweka kule mjini YouTube. Yeah.
Niseme si la mimi, siwezi nikakosa kuwatambulisha watu ili wajue ni kazi gani.
Ndio. Now.
Niseme tu kwamba wimbo unaitwa Niko Salama ambao nimepiga na mwanadada ambaye ni wa lebo yangu.
Yeah. Ndio.
Sababu na lebo inaitwa Free Voice Gospel.
Yeah.
Kwa mwanadada tumepiga naye, kwa tayari upo YouTube bado audio.
Yeah.
Kufuatana na hali ya Tanzania, mtandao vipi, tukastopisha kufanya kuachia video kwa sababu sije kuingia kwenye matatizo kama tunakosa kufanya nini, tumeingia loss.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah, inaeleweka.
Yeah. Kwa tukastopisha kwanza. Kwa Niko Salama ipo mtandaoni audio.
Yeah.
Network ikawa sawa, video itaachiwa.
That's yes.
Na vizuri sana.
Okay, unaweza ukatuimbia kidogo. Guys, aimbe tumusikie sauti yake.
Na kidogo kapela.
Yes, Kapele.
Kama ulitaka mimi nife, hesabu zako zimegonga mwamba. Mungu wangu yuko na mimi siku zote za maisha yangu. Ulifikiria mwaka huu sitaumaliza salama, lakini Mungu yuko nami, mwaka mwingine nimefika tena. Uliniwazia mabaya, Mungu kayabadili mema. Mkono wake uko nami, ubavuni mwake natulizwa. Mimi ni mwana wake kweli, wala hawezi niacha kamwe. Hayo unayowaza mabaya, ipo siku yatakurudia.
Yeah.
Nikilia siku moja, wewe wafurahia. Tambua ni mapito tu, hawezi niacha Baba. Ukiniona nalia, matatizo yangu wayatangaza. Hayo ni mawimbi tu, ni mawimbi tu, ni mawimbi. Mitego ulonitegea imegoma, yale uliyopanga yamekoma. Nafika mwaka, naendelea, niko salama.
Yeah, yes. Asante sana kwa wimbo. Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi nimeona watu wamefuatilia ile audio, sawa?
Ndio.
Na unahisi mashabiki wako wengi wako wapi?
Mashabiki wangu wengi kwa sasa, zamani walikuwepo tu nyumbani DRC, lakini naona Marekani nao sana.
Yeah, unahisi wako wapi? Yeah. Unao sawa.
Yeah, kwa mashabiki wangu wengi wanaonifuatilia kabisa ni wa Marekani, kisha nyumbani Kongo. Hapa Tanzania ni wachache sana.
Niko hapa Kenya.
Hapa Kempo ni wachache sana. Kwa Marekani ni wengi sana kuliko hapa ninapoishi.
Nyengo, mpaka sasa hivi una msimamizi anayesimamia kazi zako?
Mimi naye management namsimamia kazi zangu na anasimamia lebo yote mzima pia.
Ndio, ndio. Mko wangapi kwenye lebo?
Kwenye lebo na watu 8 na madansa 3 na waimbaji 4 fikiri.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah, waimbaji 4.
Safi kabisa. Huu muziki unakulipa kwa kiasi fulani?
Ya, muziki unanilipa. Tofauti na mdhamini wa lebo, kwa sababu kuna mdhamini anasimamia lebo, pia na mdhamini anasimamia mimi mwenyewe. Kwa tofauti na hao, niseme tu muziki unanilipa, unanilipa vizuri.
Unakulipa.
Kwa niseme tu Mungu aweze akaachia mtu ambaye afanya kazi kwa bidii.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Unahisi vijana wengine wanaferi wapi? Vijana ambao wako mtaani labda ambao wameamua kuwa wahuni, tukizungumzia wahuni sio mnanielewa, vijana ambao wameamua kuwa vijana wahovi, ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri?
Yeah. Vijana ambao kuna watu wanafeli kwa vitu viwili au vitatu.
Yeah.
Jambo la kwanza, kuna mtu anafeli kufuatana na tamaa.
Yes.
Na hiyo tamaa ndio inapelekea mtu atake kupata kwa haraka sana.
Kweli kabisa.
Na kuna wengine wana vipaji lakini wanashindwa kuifanyia kazi. Wana kwamba nikifanya hivi labda ni upuuzi au nini. Na kuna vijana wahuni hao, niseme tu ni washauri kwamba wajitafute, kwa sababu kusudi, kila mtu ana kusudi lake hapa chini ya jua. Kama uwe si mwimbaji basi labda Mungu anakupangia uwe mchezaji wa mpira. Kama si mchezaji wa mpira basi kuwa mkulima. Kama sio mkulima basi tafuta kazi, pambana pote pote pale utafanikiwa. Yeah.
Guys, anaitwa Nyengros. Ujumbe mzuri ameutoa. Kwa hiyo nahisi umeweza kutuelewa. Kama umependa hiki tunachokifanya, unaweza ukaandika sehemu hiyo ya comment, utakuwa umefanya kitu cha maana zaidi. Lakini kwa yule ambaye bado hajasubscribe channel hii yetu hii ya Marechal TV, tumuombe afanye hivyo ili awe wa kwanza kupata notification kwa wakati ulio sahihi. Nyengros, mimi niseme nashukuru sana kwa vile ambavyo unavyozidi kupenya, unapenya watu wanaona.
No.
Naona wakati niko Burundi nilikuwa nasikia nyimbo yako inapigwa mazingira fulani hivi ya mabanda, mpaka nikajiuliza kumbe mtu anaweza akafanya kitu yuko sehemu, kumbe ikaondoka tu hivi. Unahisi unatumia nguvu sana kwa kuandika ama unatumia nguvu kwa kufikiria ili kitu kiweze kufika mbali, ama unahisi nini?
Na niseme kwamba katika mziki au katika kazi hii ya Injili lazima ufanye kitu ambacho ufikirie, usikurupuke. Kwa sababu ukifanya kazi tu kwa mwisho kwamba na kipaji nifike tu studio nianze kufanya kitu, utashindwa kutengeneza kitu ambacho kitashauri mtu na akabadiliki, au kitu ambacho kitamgusa mtu mwingine ajisikie labda yale maisha yamshawahi kumpitia au ni ya kwake anayoyaishi. Kwa niseme nafanya nguvu kwa kuandika wimbo na kufikiria nini niimbe.
Yeah, okay.
Yeah.
Na unajua watu wako mashabiki wanataka nini kwa muda huu?
Kwa muda huu mashabiki wanaguswa sana na zile nyimbo za kuwapa moyo.
Ni kuwapa moyo.
Yeah. Yani uwape moyo mashabiki.
Yes.
Kuna nyimbo zingine mtu anaweza akafurahi, unafurahia ushindi, unashangilia, lakini ukampe moyo. Kama kuna wimbo mwingine nimepiga na changamoto.
Ndio.
Ya, katika changamoto nimegusia maisha ya mtu. Unaweza ukajikuta wewe ni maskini, lakini ukawa maskini ukafikiria leo maskini wako ndo changamoto wa maisha, unatafuta hela. Hapo unapata hela unajikuta tena kumbe zile hela tena ndo ni changamoto nyingine. Hauna amani, unaishi yani unajiuliza nilikuwa maskini kusana na hela, shida nini? Unajikuta changamoto zipo. Kwa ina maana changamoto zipo tu, lazima utalia, kwa uvumilie kwa hali yoyote Mungu amekuweka.
Unaweza kuambia nini watu walioko Marekani kwa kuweza kusupport vijana wengi walioko hapa ambao wanataka kumtukuza Mungu kupitia nyimbo hizi za gospel?
Ya, ni swala nzuri sana. Vijana ambao wako hapa kwetu Nyarugusu, hususan sana wana gospel, kupata management kwetu inakuwa vigumu, niseme hichi.
Yeah. Yes.
Kwa sababu watu wengi wapo Marekani wanaamini katika uimbaji wa gospel hauwezi kawalipa kwa muda mwafaka.
Ndio. Ndio.
Sa niseme tu kwamba huo ni udanganyifu. Kila kazi inalipa kufuatana na bidii ya management na msanii ambao unafanya naye kazi. Kwa niwaambie tu management au watu ambao wana moyo wa kusaidia vipaji hapa, hususan sana wasaidie gospel. Kwa sababu vile tunavyosaidia gospel na ndio injili inafika pote na watu wanabadilika. Tunavyosaidia tofauti na gospel ndo tunaendekeza uhuni na mambo mengine ya ajabu ajabu. Kwa tu kila mziki unalipa kufuatana na bidii ya uwe management na msanii unafanya naye kazi. Mkiwa na miundombinu lazima tu kazi itakuwa vizuri. Nishauri tu kwamba wasirudi nyuma, wazidi kuendelea na wazidi kusupport wana gospel pia hapa kwetu kama Nyarugusu.
Yes. Asante sana. Guys, hatuna la ziada kwa siku ya leo. Nilikuwa napiga story na ndugu yangu hapa anaitwa Nyengros Sila ambaye anafanya mziki huu wa gospel kwa mwaka huu. Nahisi hakuna mpinzani. Yawezekana kuna mwingine labda wewe unayemkubali zaidi. Tutawaleteni wote hapa ili muweze kucompaign ambaye ana uwezo na ambaye bado kidogo kuna changamoto kidogo ya uwezo wa kuimba. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa ajili yenu mashabiki wa Marechal TV. Kwa hiyo niwaombe kitu kimoja, tufanye subscribe, like kila video unayoiona hapo.
Hakikisha unafanya hivyo vitu ili kuwa wa kwanza kupata notification. Naitwa Kamanda Grayson. Nyuma ya kamera ni Mwamba, ameshikilia vizuri, anahakikisha sanamu zinakuwa ni unyama zaidi. Sila, nashukuru sana.
Asante.
Ubarikiwe sana. Na Mungu aendelee kukuongoza katika huduma hii unayoifanya.
Asante pia. Amen.
Jamani, tuseme bye bye and ciao ciao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.